Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Jana tarehe 17 mdogo wake Diamond Platnumz aitwaye Idi Santos alichapisha picha moja mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram, na picha hiyo ilimuonyesha akiwa na mwanadada ambaye anasadikika kuwa ndiye mpenzi wake. Kisha aliandika caption isomayo hivi: sisi hao. Hicho ndicho alichoandika Idi Santos, akamalizia na emoji kama ya kicheko fulani hivi. Sasa baada ya Idi Santos kuandika hivyo, kuna watu mbalimbali ambao walikuja wakamiminiza comment zao pale kwenye picha hiyo, mmoja wao akiwa ni kaka yake Diamond Platnumz, ambapo Diamond kupitia hii post ya mdogo wake Idi Santos alikuja akacomment hivi: sio ujinga mdogo wangu, ndiyo mahaba hayo, tuchome ubani sasa. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond, sio ujinga mdogo wangu, ndiyo mahaba hayo, tuchome ubani sasa. So baada ya Diamond Platnumz kuandika hivyo, Idi Santos mdogo wake alikuja hapa akamjibu kwenye comment, licha kwamba watu wengine wengi wamejibu hii comment ya Diamond Platnumz, lakini Idi Santos mwenyewe mwenye posti yake alikuja hapa akamjibu kaka yake Diamond Platnumz, hanza nimalize kaka, akimuomba Diamond kama kaka ni vyema yeye ndo aanze kuoa and then yeye mdogo wake Idi Santos aweze kufuata. So baada ya Idi Santos kumjibu hivyo Diamond kupitia comment, Diamond Platnumz alikuja tena akamjibu mdogo wake Idi Santos kwamba mbona nishaporwa kitambo sana na vigogo kaka. Hivyo ndivyo alikuja akajibu Diamond Platnumz. So hii imesababisha trending kubwa mitandaoni kwa sababu tunafahamu sote kwamba stories zilikuwa kwamba Diamond Platnumz mpenzi wake ni Zuchu. Na hapa kati tena Diamond kupitia Instagram alishare baadhi ya chatting za mtu ambaye anamDM Zuchu na akadai kwamba anamjua na ni mtu mkubwa tu, so aache kumfuatilia Zuchu, la sivyo ataposti namba yake. Leo hii anadai kwamba tayari ameporwa na vigogo. Hii inamaanisha kwamba Diamond Platnumz amemkosa Zuchu, tayari Zuchu amechukuliwa na vigogo wa mji, au inakuwaje? Sio mimi ambaye nafikiria haya, bali hata nikiangalia comment za watu nyingi zimedondoka huko, wengi wanajiuliza vipi, ina maana kwamba Zuchu amepokonywa, hayuko na wewe tena. Kuna kama huyo hapa amecomment, afadhali dada wa watu finally kashusha bomu la nyuki chini, Zuchu is free. Kuna mwingine hapa amesema Diamond Platnumz, kwa Zuhura umepoteza a good woman aliyekupenda lakini hukupendeka, aliyekuheshimu lakini hukujiheshimu, aliyekupenda wewe na watoto wako lakini hukurudisha hayo mapenzi. Kaka, jitayarishe kujuta kwa kumpoteza mwanamke mwenye heshima zake. Kuna huyu hapa amesema, huyu hapa amecomment, naungana na boss Diamond Platnumz kwenye hii Idi Santos. Kuna huyu hapa amesema Diamond Platnumz, kweli tu Zuu kavumilia kila kitu, miaka inaenda hakuna lolote. So kuna comment nyingi sana za wadau hapa kupitia hii post ya Idi Santos, lakini walio wengi kidesign wanashangaa kusikia kauli ya Diamond Platnumz kwamba yeye na Zuchu kwa sasa hivi hawako pamoja kama wapenzi, wameachana na Zuchu amechukuliwa na kigogo, ambapo Diamond hajaweka wazi ni kigogo nani ambaye amemchukua mpenzi wake Zuchu. Niambie kupitia sehemu ya comment, umepokeaje hizi taarifa za kwamba tayari Zuchu amepokonywa katika mikono ya Diamond na sasa hivi upo na kigogo mwingine? Nikuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, tuendelee kupeana update zaidi.